Umefanya kazi na Infinix, ni vitu gani ambavyo vimebadilika ndani ya maisha yako?
Vingi vingi.
Kama
Ukiangalia Instagram picha zangu zimechange right now kwa sababu natumia Infinix. Vile vile unaona video zangu au sio mazingira ambayo niko nayo yote inasababisha na kujipata kutoka Infinix.
Kwa clip zote tunazoziona, picha zote tunazoziona za Chino ambazo anakuwa amepoa zinatokana na Infinix.
Not certain.
Not sad.
Yeah.
Kwa ambao wanahitaji simu kama hizo wanazipataje?
Maduka ya Infinix yapo na kila siku wanatoa, kila siku tunajitahidi kuwakumbusha watu kwa jamani, msikae bure. Watu wanajipata kila siku, tunaendelea kuwapa location ya sehemu ambazo zinapatikana maduka ya Infinix yapo kila kona, na kila siku wanazidi kutoa ofa, wanazidi kutoa punguzo kwa watu mbalimbali, ili kila mtu ajipate, kila mtu atumie simu nzuri, kila mtu apige picha nzuri, kila mtu ajishuti video nzuri.
Chino hajawahi kuwaza siku moja aanzishe challenge labda ya goma lake alafu aweke simu labda Infinix kama sehemu ya mashindano kwa mashabiki ambao wanamfuatilia na wanampenda?
Wategemee hilo muda wote, tegemee hilo muda wote, liko njiani, yeah, liko njiani.
Kitu ambacho unawashauri mashabiki zako, ambacho unaweza kuongea mashabiki zako kupitia duka la Infinix.
Siwezi kuwadanganya mashabiki zangu na mashabiki zetu. Kitu ambacho sitaki kujutia ni wadanganya kwamba jamani, nendeni kitu fulani sio bora afu kisiwe, au kitu fulani bora afu kisiwe bora. So right now Infinix ni kitu bora au sio bwana, ni simu bora, ni sehemu ambayo unaweza ukajipata kwa vitu vingi. So sitaki nikudanganye, nataka shabiki wangu pia ujivunie kupitia mimi. So na kuhabarisha why duka yote la Infinix sasa hivi uweze kujipata, uweze kupata simu yako kali, uweze kuenjoy maisha yako.
Na kwa mtu labda ambaye afahamu, yuko mkoani, yuko hapa hapa Dar, lakini yuko nje ya hii ofisi ya Infinix, labda anataka atambue, hivi kigezo ni kununua tu simu au kuna kigezo kingine ili ujipate?
Yaani uzuri wa kujipata ni kwamba wewe nunua tu simu ya Infinix. Ukinunua simu yoyote ya Infinix sasa hivi unapata zawadi, lakini ukiachana na yoyote, ukinunua Note 30 unapata ndo zawadi kubwa ambazo zinatoka tarehe 12 mwezi wa 9, mtu anapata chance ya kuipata. So yeah, mtu yote ambaye anaweza kumiliki Infinix Note 30, unajua zile washikaji wanasema oh, mi simu yangu inaisha chaji kila wakati, sijui ni na nini. Huwezi kukutana na hiyo tatizo kwenye Infinix, zunguka kote utakutana nao. Lakini sasa hivi kuna kitu kizuri, yoyote anayetumia Infinix ni wakati wake wa kujipata. Ukija kununua madukani simu za Infinix kuna zawadi, unachukua simu yako, lakini pia kuna zawadi. Lakini kingine kizuri zaidi, sasa hivi kuna Note 30 series, najua watu wameshaziona na tumezungumza sana, tunazitumia sana huko mtaani, na imekuja na a good thing ambayo ni Jipate. Na kwenye kujipata kwake ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 9 kuna watu ambao watafanikiwa kushinda. Imagine mtu anaondoka na skuta, anaondoka na friji. Wakati nimeanza kuizungumzia Jipate, nilisema wakati mimi maisha nayaanza, vitu ambavyo nilikuwa navimiliki, yaani nilikuwa namiliki godoro langu pamoja na kiswaswadu. Lakini sasa hivi imagine unakuwa una smartphone yako, lakini pia una chance ya kuwa na friji kali kwako nyumbani, una chance ya kuwa na air fryer na vitu kama hivyo. Alafu kingine, unajua uzuri wa Infinix unakopesha simu, si ndio? Sasa hivi kwenye kipindi hichi unakopesha alafu hakuna riba. Unataka nini tena? What else?
Hivi kwenyewe ni jipate ni kwamba unanunua simu then hizo zawadi ambazo umezitaja hapo unazipata bure au inakuwaje?
Ehe, sasa ukishanunua simu unakuwa umeingia kwenye group ambao unaweza kupata hiyo zawadi ukaondoka nazo. Kama unaona zawadi zenyewe, chekishia scooter, imagine unaweza ukasepa na laptop, unaona blender kali, sijui kama unanipata, friji, wewe microwave. Yaani ukinunua simu ukimaliza hapo nyumbani kwako unakuwa tayari umeshaweka kila kitu ndani. Sawa, hiyo sio ndio?
Leo nimekutana na Dush Boy, ni kijana ambaye ni mshindi katika mashindano ambayo yamefanyika ya Infinix. Mambo vipi?
Fresh sana kwaje?
Kama kawa.
Fresh sana.
Mimi natamani nijue imekuwaje kuwaje mpaka leo hii uko hapa.
Leo hii niko hapa kwa uwezo mkubwa wa Infinix. Mimi ni mshindi wa Infinix Speedcast Challenge 2023 kwa upande wa hip hop. Yeah.
Na labda wewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma na umefanya kitu cha tofauti mpaka ukatokea kuwa mshindi?
Okay, mimi ni creator, ni mtu ambaye nakimbiza sana fursa. Niliona fursa imetangazwa kwamba Infinix wanatafuta vipaji, wanatafuta watu ambao wanaweza wakafanya kitu fulani kwenye beat lao. Mimi nikachukua chance, nikaingia kwenye challenge, then Mungu akasaidia nikashinda.
Kwa mwaka huu imetokea umekuwa ni wewe ndio mshindi. Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unaona kwenye maisha yako kimebadilika baada ya kuwa mshindi kwenye shindano hili?
Kupitia Infinix nimepata fursa nyingi sana. Kwanza nimeweza kujipata, Pia wamenikutanisha na watu ambao wanazidi kunisogeza kwenye ngazi tofauti kwenye muziki wangu.
Kuja town kupigika, si ndio? So pamoja mmekuja town, lakini pia kuna vitu vizuri mnaweza kukutana nao town, au sio? Opportunity mbalimbali. Mfano leo sisi tuko hapa na Infinix, au sio my sister Phil?
Ndio, inakuwaje? Unyama. Sasa leo uzuri wa hapa ni kwamba ukifanikiwa kununua simu yako ya Infinix unaondoka na zawadi. Mko tayari kwa ajili ya zawadi? Mko tayari kwa ajili ya zawadi? Namna ni hiyo.
So zingatia maelekezo ambayo yanatolewa muda wote hapa, au sio? Kwa sababu bado zawadi nyingi, vitu kibao bado havijaondoka hivi. Kuna mablender, kuna manini, kuna mavitu kibao, mafriji. So wewe unachotakiwa kufanya, mpaka pikipiki zipo. Unachotakiwa kufanya ni kununua simu yako ya Infinix uweze kuondoka na zawadi yako hapa. Usikae kindezi. Ushatoka kupigika huko, opportunity zinatokea kama hivi, ishi nazo. Au unasemaje wanangu?
Lakini pia
Bwana cholesha. Nimekubamba kubamba kubamba, mnacholesha. Oya pombe, haya pombe, wanangu pombe, haya.
nina maswali marahisi sana.